Sasa sisi kama taifa huru miaka 62 ukilinganisha na wenzetu tumefanikiwa, tumekuwa na amani na utulivu na mshikamano. Lakini nimesema kwa vijana haitoshi, maana kweli vijana wengi hawana ajira. Uongo kweli? Hata mkimaliza shule hapa, mtu asiwadanganye kwamba mnakwenda kuajiriwa. Sisi ulikuwa unapangwa na serikali, hujamaliza anaambia wewe umepangwa kwenda hazina, wewe umepangwa kwenda huko. Nyinyi ni hivyo, wanasema ujiajiri. Wanaokuambia ujiajiri wenyewe wameajiriwa. Uongo kweli? Sasa hayo ndiyo matatizo ya kizazi kipya. Kwa hiyo matokeo mmejifunza wengine kusudi muajiriwe, mwingie kwenye kale kakundi kadogo ambako Dr. Lwaitama amezungumzia, mnasema chawa, au sio? Kwa hiyo vijana wanapambana na uchawa. Mdahalo kama huu mtu anaweza akasema watakuwa na Azam, naweza nikaonekana kwenye TV kaniharibia safari yangu ya kwenda Kitumba. Hayo ndiyo mambo ambayo mimi nayaelewa.